Haki kama ni mfalme au malkia, lakini anayesimamia serikali ni waziri mkuu, ndiye mwenye mamlaka yote ya utendaji. Kwa hiyo wakati tunapozungumza sasa hivi nimeletewa taarifa kwamba Agnes Polepole ndiye anaingia ofisini kwa Mama Mete. Lile jina la pili lingine ni gumu kulitamka na sitajaribu kulitamka, lakini mkigugo mtapata Mama Mete ndiye waziri mkuu, na ni waziri mkuu mzoefu, kwa sababu nadhani ni mara ya tatu sasa ni waziri mkuu na ni mfululizo wao, hawana muda, mtu anaweza kuwa waziri mkuu kwa mara ngapi? Kwa hiyo hizo ni pamoja na sauti za kelele ambazo zinakwenda duniani. Asante sana, nilitaka kuongezea update.
Da, shukrani sana na kuliweka hilo, na Mungu ambariki sana dada yake Polepole. Kwa kweli wana kitu kizito kimewakuta kwenye familia yao, awape tu nguvu na mpiganie ndugu yake. Kwa kweli ni malkia kule Denmark. Nimepata kuna mtu nadhani anajua hiyo. Sio king, ni malkia, queen.
Musa,
Na karibu.
Samani kidogo, ulipoongelea masuala ya magereza ambayo hayajulikani, kuna kitu hapa sasa nimejaribu kuunganisha pamoja. Wanasema Polepole wamemshikilia Mabwepande na wanafikiria kumpeleka Mtwara. Sasa ulivyosema wana magereza hivyo, nikakumbuka kwa nini kuna hii taarifa wanataka kumpeleka Mtwara. Kwa hiyo ni kweli watakuwa basi wana hayo magereza unayoyasema kila sehemu kwenye hii nchi, wanaenda wanakuficha huko, basi maisha yanaendelea. Unaweza ukaendelea Musa, nilijaribu tu kukumbuka hichi ambacho nimepitia kwenye mitandao kufuatilia hizi taarifa za Polepole.
Ya, ni kweli, ni kweli hilo gereza, yes, hilo gereza nimelikumbuka.
Wanasema wana mpango wa kumpeleka Mtwara.
Ni liko Rukwa, katikati ya Sumbawanga, ni Rukwa, ni gereza la wakoloni, na gereza yenyewe nafikiri watu wenye mitandao mnaweza mkagugo, tumeshalifuatia tumelipata. Gereza yenyewe linaitwa Namuteketa, Namuteketa, liko Rukwa katikati ya Sumbawanga, gereza ambalo huwezi kuingia, ina ulinzi mkali sana, liko porini la wakoloni. Huko ndiko watu wanakoishia, hakuna mtu anayeenda huko akarudi. Kwa hiyo JC hao ndio kwa wanatupa taarifa jana, unaona, baada ya kulifuatilia na wakajua hakuna mtu ashawahi kwenda huko akarudi, ni porini, na hili ni jengo la wakoloni kipindi kile wanatesa watu na mtu na huwezi kulisikia kwenye taarifa yoyote ile ya habari, na hakuna mtu anaohamishwa gereza lote lile wakakwambia kuwa wamepelekwa kwenye gereza ambalo linaliitwa Namuteketa Rukwa Prison. Yoyote yule anataka kuligoogle anaweza kugoogle akalipata, na inaitwa Namuteketa, N A nafikiri ni M U O nothing there T E K E T A, vile vile kwa Kiswahili tu Namuteketa, eh, unaona.
Na Musa samani taarifa na kufuatia hiyo taarifa hapa naona wewe wakati unaongea na mimi nimefuatilia taarifa kwamba wanataka mpeleke Polepole Mtwara.
Kwa hiyo
Nimemwona Shangazi Maria anashinikiza watu kama wanajali waende kwenye hicho kituo cha polisi Mabwepande wakazuie ili Polepole asipelekwe huko Mtwara. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana imepangwa. Anajaribu kuwasihi watu kama wanaweza, wananchi wasogee kwenye hicho kituo cha Mabwepande ili asitoke mtu hapo ndani au gari, waweze kumsaidia Polepole, wasimpeleke huko kama unavyosema. Unaweza ukaendelea.
ni kweli dadangu, taarifa zinaendelea kuja na ni za uhakika. Vijana wameshaanza hiyo kitu. Sikutaka kusema lakini acha niseme tu, wameshaanza kujipanga, wameshaanza kuweka doria, na sio doria ile tunazozijua sisi, doria za kutembea na na zile fimbo za mgambo, hapana, doria kweli kweli. Kwa hiyo wako vizuri, na ndio maana tunasema kwamba hakuna sehemu ambayo sasa hivi watajificha tukose kuwajua wako wapi. Naona kuna watu wengi sana wamejitolea, kuna watu sana wamejitolea, wengi sana wanakula mlo mmoja, lakini jicho lao halisinzii. Mwingine akilala, mwingine anashikilia usukani. Unaona, kwa hiyo ni kama Gen Z wanakaribia kumaliza miji yote. Mi nadhani sehemu ilizobakia ni vijijini tu, lakini sehemu ambayo ni very important, Gen Z wameshamaliza, wako vizuri sana, wanakaribia kumaliza kama 70% wameshafika huko. Kwa hiyo wamejiandaa, wako vizuri. Ni sisi tu kukaza kamba.
Kwa nafikiri Balozi Slaa hapa anaweza akatueleza vizuri zaidi.
Kuna kategori mbili za mabalozi, naomba niwasalimie kwanza. Kategori ya kwanza ni career diplomats.
Slaa.
Career diplomats ni wale wameanza ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje, wakapanda hatua kwa hatua mpaka anafikia hatua professionally ya kuitwa balozi. Na kuitwa balozi sio lazima kwenda kutumikia nje ya nchi. Anafikia hadhi ya ubalozi ndani ya wizara, atakuwa ana head idara fulani ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje akiwa na title ya balozi. Kuna mabalozi ambao wanachaguliwa kwa sababu fulani na rais, na akichaguliwa ana title ya balozi na ana sifa zote kama yule balozi aliyeanzia kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani, isipokuwa akimaliza kipindi chake cha ubalozi, title ya ubalozi ni title pekee katika nchi ambayo haifutiki, ataendelea kuitwa balozi, lakini kipindi chake cha uteuzi labda ametumikia temu ya kwanza akapewa temu ya pili, imeisha na rais akaona asimpe tena nyingine, anarudi katika shughuli zake za kawaida, lakini anaenda na title yake ya balozi. Ndivyo ilivyokuwa kwa Dau. Yeye mnajua alitoka kwenye ukurugenzi, alikuwa director kwenye makampuni kadhaa kabla au mashirika ya umma, akapelekwa kuwa balozi. Amerudi, ubalozi wake unaisha pale, isipokuwa pale ambapo rais anamteua sasa kuwa kama sasa alivyoteuliwa Dau, mwenyekiti wa bodi fulani. Kama hakuteuliwa atabaki na maisha yake yote kuwa balozi. Sasa hivyo ni vitu viwili tofauti. Sijui kama swali hilo limeeleweka, maanake mgogoro ulikuwa hapo. Balozi, title ya ubalozi ukishapata huwa haifutiki, lakini kupewa kazi baada ya kuwa balozi kutokea kwenye hiyo kategori inayoitwa political appointees. Maanake kuna wale niliosema wameanzia ndani ya wizara, lakini kuna hawa ambao ni political appointments. Anateuliwa mtu fulani yoyote na rais kutokana na specific needs fulani ambayo rais ameona ni mtu fulani anaweza kufanya hiyo kazi, na hiyo huwa haina formula, ni rais anaamua kuteua na anateua kwa kipindi atakachoona yeye. Sijui kama nimeeleweka.
Umeeleweka vizuri Mzee Slaa. Nafikiri swali lingine ilikuwa ni kwa nini sasa mfano Dau kwenye magazeti hajawa addressed kama Balozi Dau.
Watu wengi hawana uelewa huo nilioeleza, wanachanganya kila siku. Kwa hiyo inategemea mwenye gazeti ameandika kitu gani, lakini ubalozi wa Dau hautafutika. Ndio cheo pekee ambacho duniani huwa hakifutiki. Nimesema haifutiki, inaweza kufutika, lakini kwa disciplinary procedure. Inaweza cheo cha ubalozi kikaondoka kwa disciplinary procedure.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.